Kuomba kule hekaluni, mmoja wao mtoza ushuru, mwingine Mfarisayo. Watu wawili walipanda kwenda kuomba kule hekaluni, mmoja wao mtoza ushuru, mwingine Mfarisayo. Mimi si kama wengine, mimi si kama wengine, mimi si kama wengine, mara mbili kwa juma. Sikia ombi langu, sikia ombi langu, mimi si kama wengine, mimi si kama wengine, mimi si kama wengine, mara mbili kwa juma. Sikia ombi langu, sikia ombi langu. Mfarisayo naye akasimama, akaomba kwa sauti kubwa, mimi mzuri si kama wengine, sikia ombi langu. Mfarisayo naye akasimama, akaomba kwa sauti kubwa, mimi mzuri si kama wengine, sikia ombi langu. Mimi si kama wengine, mimi si kama wengine, mimi si kama wengine, mara mbili kwa juma. Sikia ombi langu, sikia ombi langu, mimi si kama wengine, mimi si kama wengine, mimi si kama wengine, mara mbili kwa juma. Sikia ombi langu, sikia ombi langu. Mtoza ushuru naye akasimama, akapiga piga kifuani mwake, niomba Mungu niwie radhi, mimi mwenye dhambi. Mtoza ushuru naye akasimama, akapiga piga kifuani mwake, niomba Mungu niwie radhi, mimi mwenye dhambi. Mimi si kama wengine, mimi si kama wengine, mimi si kama wengine, mara mbili kwa juma. Sikia ombi langu, sikia ombi langu, mimi si kama wengine, mimi si kama wengine, mimi si kama wengine, mara mbili kwa juma. Sikia ombi langu, sikia ombi langu, mimi si kama wengine, mimi si kama wengine, mimi si kama wengine, mara mbili kwa juma. Sikia ombi langu, sikia ombi langu, sikia ombi langu, sikia ombi langu.
Mko wazima? Mko wazima? Nafurahi kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimewamisi sana. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kutupa uzima pamoja na familia. Tumeiona siku nyingine, na huwa nasema si kawaida na sio rahisi. Bwana asifiwe.
Sio kana kwamba sisi ni wazuri tunatenda mazuri, lakini kwa neema tu ya Bwana na upendo wake juu ya maisha yetu ndiposa tumeona leo. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kumleta mtumishi wa Mungu. Tusimame. Tutaimba wimbo namba 38. Tutaimba pamoja. Twende kwa Yesu, mimi nawe, mimi nawe,
Njia tuona tuijue,
tuijue,
imo chuoni na mwenyewe,
na mwenyewe, na mwenyewe,
hapo asema njoo,
njoo,
na furaha tutaiona,
na tutaiona, ikitakata sana,
mioyo ikitakata sana, kwake Mwokozi kuonana,
na kuonana,
na milele kukaa.
wana na wake
Atwambia,
atwambia,
furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana,
wetu pia, tutaiona, sana,
kwake Mwokozi kuonana,
na kuonana,
na milele kukaa.
wangojea ni leo yupo, leo yupo,
Sikia sana asemapo,
asemapo,
huruma zake zikuitapo,
zikuitapo,
ewe kijana,
njoo,
furaha tutaiona,
tutaiona,
mioyo ikitakata sana, Mwokozi kuonana,
Tuamini na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakupa sifa, tunakuinua maana wewe ni Bwana. Asubuhi ya leo umekuwa pamoja nasi, tumeiona siku hii, tunasema ni asante. Asante kwa vipindi ambavyo vimeweza kupita katikati yetu. Tazama tunaandaa mioyo yetu kwa ajili ya kusikia neno lako. Asante Bwana, maana umemwandaa mtumishi wako sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa kila mmoja ambaye amefika mahali hapa kwa ajili ya kutupokea. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu, maana unatenda. Asante maana unaweza. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Pigia Bwana makofi mazuri na vigelegele anapopita. Karibu mtumishi.
Baba, asante, tuko mbele zako e Mfalme. Tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa kipawa cha uzima, tunakushukuru kwa uchungaji wako juu ya nafsi zetu, tunakushukuru kwa upendo wako, tunakushukuru kwa ibada hii. Tunaalika uwepo wako uwe pamoja nasi, tunaalika uwepo wako uwe pamoja nasi, tunaalika Roho Mtakatifu kuchukua usukani. Ibada hii Bwana na ikabidhi mikononi mwako. Hakuna Mungu mwingine ila wewe.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ndiwe Mungu wetu. Mungu wa Eliya ndiwe Mungu wetu. Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego ndiwe Mungu wetu. Baba, chukua nafasi katika ibada hii. Baba, chukua nafasi katika ibada hii. Ninaangusha kila ujanja wa shetani, madhabahu ya mizimu na laana zote. Nakemea kila changamoto na kila vifungo katika jina la Yesu Kristo. Baba, unastahili, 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 unastahili kuabudiwa, unastahili. Hakuna wa kulinganishwa na wewe wala kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Chukua nafasi yako, chukua nafasi ya kwanza, chukua nafasi ya kwanza katika ibada hii. Wewe ni yote katika yote. Baba, asante. Baba, ninajiachilia mikononi mwako, nikatumike kwa mapenzi yako, nikatumike kwa malengo yako. Nguvu zote za kuzimu, I disconnect all the powers. Baba, asante. Ibada hii naiachilia mikononi mwako, nashuka ukainuliwe kwa jina la Yesu Kristo, Bwana mwombezi wetu. Mungu hawezi tendea wafu, anatendea wazima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema Bwana hawezi kutendea mfu, anatendea nani? Ili umtolee ushuhuda, ili umwabudu, ili uliinue jina lake. Amen. So si wafu wanaoabudu Mungu, bali ni wazima ndio wanaabudu Mungu. Amen. Kwa hivyo leo tunashukuru Bwana, tumekuwa mwema. Nashukuru kwa sababu leo tuko familia yote. Mama hakwenda Msese. Mpigie makofi. Watu wanaweza fikiria niko peke yangu, siko peke yangu. Yeye ako. Yeye ako. Siko peke yangu, ako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So namshukuru kwa sababu anafanya kazi nzuri kule Msese. Mpigie makofi. Akiwa pamoja na msaidizi wake ambaye pia is a servant, Jane Wekesa. Clap for yourself. Piga makofi. Because angekuwa peke yake angeweza, si ni kweli? Simama tu, simama tu kuone. Mungu akubariki sana pamoja na mume wako kwa kujitolea. Wakati mwingine hata mimi sina mafuta, ninaogopa tu sasa hii gari inaendaje Msese, lakini kwa sababu ya moyo wao, he has given his car kupeleka mama, wanaenda wanahubiri na wanarudi. Si rahisi, si rahisi. Ya, nilikuwa nimeongea na viongozi kwamba at least we support them. Huu ni mwezi wa pili, leo ni tarehe 9. Leo ni tarehe 9. Na nilikuwa nimesema kwamba ibada tunazofanya za mwanzo mwanzo hizi ndio zinakubeba. Tuko na ghorofa 12. Tunajenga ghorofa 12 katika spiritual realm. 12 floors. Floors ya kwanza tumejenga ambayo ni Januari. Now tuko katika second floor. First floor na second floor zina determine Third floor, fourth floor, fifth floor, sixth floor mpaka 12th floor, ambao ni miezi ngapi? 12. Niliwaambia whatever you do on this month, whatever you do in January is a foundational, is your spiritual foundation. It is your spiritual foundation. Spiritual foundation. Ambia jirani, msingi wa kiroho. Sasa chochote unachofanya kinategemea mwezi wa kwanza ulifanya nini. Mkulima anapoenda kulima shamba lake anajiandaa. Anajiandaa kwanza kwa kutayarisha shamba. Collins, kuna sauti inatokea kwa hii sauti ambayo sio yangu. Sitaki hiyo sauti. Tafadhali. Mkulima anapolima shamba lake analima shamba na aliandae na arudie na aache ikauke na atafute mbegu nzuri akuja aweke katika hiyo udongo. Kuna ile ya miezi 3, kuna ile ya miezi 4, kuna ile ya miezi 5 na inatoa mavuno. Lakini kabla ya mavuno, Bwana asifiwe. Kabla ya mavuno lazima uwe na wakati wa kuvumilia. Haupandi leo na ukule kesho, hapana. Unapanda leo na uvumilie kama ni miezi 4, miezi 2 ama miezi 3, ndio upate mazao, ndio upate mavuno. Kwa hivyo sisi pia kama Wakristo, mbegu ambayo tunaweka mwezi wa 5 katika maombi, tulisema mbegu ya kwanza ni maombi, prayer. Pray until something happens. Pray without ceasing. Hiyo ndio mbegu ya kwanza ya kukubeba. It is your spiritual courage. It is your spiritual savings. Maombi. La pili, ni nini kinatubeba? Fasting. Fasting is a weapon of a Christian. Huduma ya Yesu ilikuwa powerful kwa sababu alienda mlimani siku 40 kutafuta Mungu. Musa alifunga siku 40 ndiye akawaongoza wana wa Israeli kutoka Misri mpaka Canaan, Israel. He fasted for 40 days. That's why as Christians tuko na siku 21 za kufunga, tuko na siku 40 za kufunga na kutafuta uso wa Mungu. Siku hizi unajinyima as a sacrifice in the spiritual realm. As a sacrifice in the spiritual realm. Wachawi hakuui tu kwa urahisi, atakutafuta na kupeleka kwa nyoka yake, na kila siku anaenda kucharge hiyo madhabahu yake akisema lazima Wafuruma akufe, lazima akufe, lazima akufe. Kila siku. Mchawi anaweza kukosa kupea mtoto wake uji, anaweza kukosa kupea mtoto wake breakfast, lakini nyoka haiwezi kosa uji. Nyoka haiwezi kosa uji. Lakini Mkristo anataka apigane na mchawi na hajajipanga. Hakuna kitu kimembeba. Uliza jirani yako, what is carrying you to fight the enemy? Nini inakubeba ndio Analenga nani? Adui. Sasa marisasi yetu kwa adui ni nini? Risasi la Mkristo ni nini? Maombi. Risasi ya Mkristo ni nini? Kufunga. Ndio marisasi ya Mkristo. Marisasi ya Mkristo ni nini? Ni dhabihu katika madhabahu. Marisasi ya Mkristo, moyo safi, mikono misafi. Otherwise you may fight a wrong battle. You will fight mpaka kaburini bila results, kwa sababu unapigana vita makosa. Kuna adui wa G3, kuna adui wa AK47. Unaweza ukakuwa na pistol na yeye ako na grenade. Unaona? Uko na G3 na yeye ako na kifaru. Na haujui ako na kifaru. Kwa hivyo lazima Mkristo ujue vita unavyopigana. In the spiritual ring you must know which weapon. Ndio Waefeso mlango wa 6 kuanzia mstari wa 10. Waefeso. Maandiko yanasema kwamba vaeni silaha za Mungu muweze kupigana, muweze kuzima. Waefeso 6 kuanzia 10. Adui anaazimu kwamba usibarikiwe. Adui anaazimu kupeleka mtoto shule lakini asipate kazi. Na kuna weapon anatumia ili mtoto wako akose kazi. Kuna weapon anatumia mke wako akose mtoto. Kuna weapon anatumia biashara, wewe uko na biashara hapa na mwingine hapa, huyu anauza na wewe hauna. Ambia jirani, lazima ujue ni aina ya silaha gani kupigana na vita gani. Bwana asifiwe. Adui anajua akili yenye anatumia na afunge hiyo gari isiende, na anajua ni kitu gani anaweza tumia aweke chini ya gari na gari hili liende likuue. Because the enemy hana huruma na wewe. Adui hana huruma na wewe. Unaona? I hope hiyo unataka usishike. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. So the enemy ni kama mtu useless. Anaharibu certificate na yeye mwenyewe hana. Anaua daktari. Weapon ya kuua daktari ni tofauti na weapon ya kuua mtu hana kazi. Miti ni tofauti. Ai endo uroge Hetias. Akakuja kuroga Hetias kibiashara. Ubene ngole ngokura na kulikamia. Kwa nini Wahindi wanaongoza katika biashara ya supermarket? Kwa nini? Watu wanajaa tu hapo mpaka saa 3. Tena wanasimama tu kwa geti kusema tafadhali nifungulie. Na kuna duka la Maafrika lina the same same things. You cannot go there.
Enda roga Hetias. Ambia jirani, they are spiritual capital. Ni Wakristo tu wanafanya tu vitu shagala bagala bila mwelekeo. Ni Wakristo tu hawana wivu na mali yao. Ni Wakristo tu hawana wivu ya kujenga wao. Wanasikia vizuri wao akiporomoka. It's only Christians. And we are the Christians that we have the numbers. Kama tunaweza kuamua kucontrol economy, sisi tunastahili tuwe namba moja. Lakini kwa upande wa economy tuko sufu msieme. Lack of strategies. Somebody lift up your hand and say, 2025, Yesu, nipe akili, nipe ufunuo, nipe silaha inayofaa adui yangu katika jina la Yesu. Nipe hekima na maarifa, kwa sababu adui anayenitafuta hana huruma na mimi. May that be your portion 2025 in Jesus' name. So you must as a Christian, sio kuabudu tu, sio kupigana pigana tu. Lazima ujue adui huyu anafaa nini. Kuna adui hafai maombi, anafaa tu dhabihu. Si maombi, sio kufunga. Kuna adui unamwangusha through the sacrifice. Katika Biblia Waisraeli walipigana na wakashinda vita, wakapigana na adui akasema akamtoa mtoto wake. Israeli waligongwa. Waligongwa. Hii kanisa iko na milango miwili. Kuna pale kofuli, kuna hapa kofuli. Kuna kofuli kwa ofisi yangu. Hii makofuli yote iko na funguo tofauti. Same to the spiritual realm. Unataka mlango wa uzima, ina ufunguo. Unataka mlango wa kibali, ina ufunguo. Unataka mlango wa kufaulu kibiashara, ina ufunguo. Unataka mlango wa kuangusha mchawi, ina ufunguo. Sio funguo zote ni maombi, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu. Kuna yenye Yesu anakusaidia, kuna yenye wewe uchukue hatua. Soma katika jina la Yesu.
Waefeso 6:10.
Yes.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Mzidi kuwa hodari katika Bwana
na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Ndio.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili.
Ndio. Ngoja kwanza mwalimu. Biblia inasema tunapigana na ufalme. Shetani katika ulimwengu wa giza ni mfalme. He is a king of his own. And you know every king has soldiers. Every king has soldiers. Hakuna mfalme hana askari. Amen. Hakuna mfalme hana bodyguard. Kwa hivyo shetani, ndio Biblia kusema tunapigana na nguvu za kifalme, inamaanisha pia ni mfalme. Na baadhi yenu ni agents. Karimu Yesu kutoa damu yake ndiye avunje mashtaka ya shetani kwa wanadamu. Hakuenda kufunga, Hakuomba, alitoa uzima wake. He gave his own blood as a price. Kwa sababu mashtaka ambayo shetani alikuwa amelevelize on the same earth, hakuna kitu kingine except blood of Jesus. So kitu cha kwanza kama Mkristo, you need to be proud of your faith because that's why kanisa zote zinawekwa msalaba. Hii msalaba si maridadi. Identity of the cross si maridadi. You must have strategies and be sure with your strategy. Every strategy, every target with its own strategies. Huwezi ukapigana na adui wa bunduki na wewe uko na kapanga na rungu ya watchman. Lazima usalimu amri. Kako kile na wewe unarusha kasimo. Arusha kana? Hakwasi. There's nothing I mean. So we are here, my brothers and sisters, to redeem our destinies. And whoever interfere with your destiny, worked very hard. That's why unaishi miaka 40 bila kuachieve chochote. Unaishi miaka 50 na unaachieve chochote. Adui alikukalia na akachukua pesa yako ya kwanza, mshahara wako wa kwanza. Mtu anafanya kazi na ni mlevi chakari. Alipangwa na akapangika. Mtu mzuri sana. Lakini akilewa unaaibika. I have come across some doctors, a good doctor, lakini mpate kama amelewa. You will not believe it that this is the doctor I know. Adui alimpanga akapangika. Mtu aseme katika jina la Yesu, 2025 adui hautanipanga. Nina jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, nilinunuliwa na damu ya dhamana. So there is nothing you can do about my life. Somebody clap for Jesus. So adui amekupangia huu mwaka vile utakavyomaliza, na sisi tunajipanga na madhabahu vile tutamaliza. So mwalimu, endelea. Alafu ukimaliza utasoma 1 Corinthians, 2 Corinthians chapter 10. Chapter 10.
Juu ya wakuu wa giza hili,
Juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya
juu ya majeshi mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
Christians, mapepo tunayopigana nayo hapa angani wanashinda sisi wenye tuko hai. There are millions and millions of demons angani hapa. Ukiomba maombi yako inapeperukia tu hapa, inarudi. Inapeperukia tu hapa, no results. But the church was purchased by his own blood. That one is guaranteed. But wewe, how to connect with the blood, ndio hesabu yako inaenda mrama. Bwana asifiwe. Wageni tunawakaribisha katika jina la Yesu. Mjisikie huru. Wapige wageni makofi. Amen. Karibisha wageni kwa makofi mazuri.
Pangia hatima yako. Wakati wewe unalala unaamka saa 3, destiny yako ya mchana ilimalizwa. Serious ideas. Serious men with serious ideas, they discuss their matters from 12. Some start 10, 10 wanakaa mchoke mwende. Serious saa 8. Wanapanga vile Kenya mtapangwa. Na wewe especially Waluhya wetu mkona sana. Wakamulala chitala bali mukole biashara saa 2 saa 3 mulotile. Nolota kumusecha alikola Mungu areva engokho kingitai kaba lyalotile. Isho simuti lya Mungu mwewe chimbile. Engokho embukuru sinakibone Mungu munota omusecha omulamba ati we chimbile khulotengo. Kuuliza mbukuru kama imeingia kwa boma. Very unfortunate. Hata wakiwatengeneza street light. Now look at this street light. It is meant for people to do what? Business. Yes. Peter, ukienda Nakuru, Nakuru uone wamama, ndugu zetu hao kutoka Central, wamama saa 8 hapa kusia chinye mpaka mara kusia ekabichi shilingi 200. Ewocha kuinuka kusa bibi nyenywile kusoko. Omunyora wa? Bwana asifiwe. So 2025, the year is still young. Number one, you must be focused. Lazima ujue chenye unataka maishani. Sio unataka kila kitu. Number one, you must be focused. Number two, you must have a plan. In fact, a plan is your number one. That's Habakkuk 2, 2 to 4. Habakkuk 2, 2 to 4. A plan, number one, and be focused to your plan. Focus number two, I'm sorry. Lazima uweke plan. Sisi kama huduma tuna plan. Tunataka tuende wapi? Katika uchumi wetu tunataka tuwe wapi? Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. So huwezi kuja kanisani tunakuambia Mungu nataka kila kitu, nataka uzima, nataka mchawi ameniroga, nataka no, no, no. You must have a plan. Mungu anaangalia. So Musa anasa kulisinduta? No. But remember, the enemy is there to sabotage your plans. The enemy is there to sabotage your plans. That's why lazima tuvae silaha. Endelea tuone. Public more chapter, please, for the sake of time.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu,
Twaeni silaha zote za Mungu,
mpate kuweza kushindana siku ya uovu,
mshindane siku za uovu,
na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Mmejifunga.
Kweli.
The attributes of God is righteousness. Lazima uwe na ukweli ndani mwako, kwa sababu Mungu hataki uongo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa jirani yako, matendo yako inafanana na gani? Haki. Justice. Amen. Mvae haki, mvae nini?
Kweli viunoni.
Ukweli viunoni. Uvae ukweli viunoni. Nini inamaliza watu hii dunia? Viuno.
Wazee wengi wanaanguka kwa sababu ya viuno. Wakubwa wanaanguka kwa sababu ya viuno. Wazee sema Bwana asifiwe. Unaona? Ukiweza pale utaenda mbali. Kama kuna kitu in life you must take care of yourself. Ndio Biblia inasema uvae ukweli. Mushipi kwa kula balusi. Manyoli mushipi. Wanaume, haleluya. Wanaume, Bwana asifiwe. Wacha neno wazee kanisani. Piga wazee makofi. Hiyo kakhandu sakhatiti khetsa sana khurasi flat. Ne destiny yowe kholerie wow. Destiny zinaibwa na kukosa ukweli unaona. That's how destinies are aborted. Are aborted. Maliza tule mwalimu asubuhi.
Na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Haki kifuani. Sasa haki kifuani ndio bulletproof. Yenye Mr. Wafula alikuwa anatuambia kuvaa bulletproof. Haki. Ukiwa mtu wa haki, kuna mambo mengine watakutafuta haitakupata. Haitakupata. Haki itakutetea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yes, itakutetea.
Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani,
Mkitwaa ngao ya imani
ambayo kwa hiyo tumtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Kuzima mishale yote ya moto ya yule adui. The Bible is talking about the arrows of the enemy. Huyo adui anayepigana na yeye ali kwa ajili yako. Uliza jirani yako, na wewe una mishale ngapi? Soma 2 Corinthians 10. Karibu namaliza.
2 Corinthians 10. Basi Wakorintho wa pili 10. Basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo.
Mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole
na utaratibu wa Kristo.
Na utaratibu wa Kristo. Underline the word utaratibu. Si kufanya tu vitu, sio kupigana tu. Kila kitu lazima kiwe na mpangilio. Unataka kupigana na adui, lazima umstudy. Lazima utume wapelelezi. Lazima uinquire about the weapons he's using against you. Sasa sisi tunajua weapons za Shetani kupitia nini? Kupitia kwa maombi, kupitia kwa kufunga, kupitia kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Mimi niliye mnyenyekevu,
Mimi niliye mnyenyekevu,
nikiwapo pamoja nanyi, bali nisipokuwapo ni mwenye ujasiri kwenu.
nikiwapo pamoja nanyi,
Naam, naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa udhabiti ambao na hesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania ya kuwa sisi tunaenenda.
Anza mstari wa 3, anza mstari wa 3.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Hatufanyi vita jinsi ya kimwili.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila elimu, kila fikira ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia.
Amen. Mpige Bwana makofi.
Emotions. God does not respond to emotions. Bali kuulira kama sikaka kukwezi. God responds to his word. Mungu haangalii waliokole sisa. Wewe mwenye somo tambi sana hata nolola ati nakikole chisuku chibili. No, God responds to his word. Neno lake. Hauwezi ukaenda kotini kusema nimekuja kutetea huyu. Lawyer anakuja kotini akitumia sheria. Sekretari mukholere sisa ta? Mulole umutambi sana ila mukholere sisa ta? He can't say that. He said, I have come to defend my client as per the constitution, clause so and so says this. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. So tulianza topic ya God's conditions. Meeting God's condition. Number one, we must make an important logical distinction between earning God's grace, which is impossible, and meeting God's condition, which is obligatory. Mungu hakusaidii kwa sababu unalia, lakini kuna certain conditions ndio Mungu akusaidie. Lazima uchukie dhambi, maisha yako iwe maisha ambayo yako sawa, unatambua neno lake, unatambua Yesu maishani mwako, ndio Mungu akupiganie. So number 1A, write this: meeting God's condition. Meeting God's condition. Number one, we must make an important logical distinction between earning God's grace, neema ya Mungu. Vile tunamwabudu hapa, kuna condition ambazo Mungu ameset ndio akuje katika ibada yetu. Otherwise we can just make noise and leave the church. Na tunasema tunatoka kanisani. Because there's conditions to meet him. Bwana asifiwe sana. He's a king of kings. Jesus is a king of kings. And being a king of kings, hakufika hapo bure. Certain conditions must be met ndio mfikie. La sasa nilikuwa naongea juu ya silaha. Lazima uondoe adui mbele yako ndio upite upate chenye unataka. Lazima silaha za imani zitumike, silaha za maombi zitumike, silaha za neno la Mungu zitumike, silaha za dhabihu zitumike, silaha za kufunga zitumike, ndio ondoa adui upate neema ya Mungu. One B, we cannot earn God's abundance, which comes only through grace. However, we are required to meet the God's condition which he has laid down by receiving his abundance through faith. Lazima uamini tu Mungu kwamba ako unconditionally. Usiruhusu ako wapi. Usitake nikujengee kitu hapa. Unapokuja amini tu kwamba there is God in this altar. Na hiyo ndio inafanya Mungu akujali kwa sababu unamwamini lakini haumuoni na macho. But through faith we believe that we have come to worship the living God. So, number two, if we do not meet these conditions, our faith has no scriptural foundation. Has no scriptural foundation. Psalms 83:12. Psalms 83:12. Haraka haraka katika jina la Yesu. Nina points nyingi lakini nawapa tu chache katika jina la Yesu. Amen.
Zaburi 83:12, ambao walisema na tutamalaki makao ya Mungu.
Tutamalaki makao ya Mungu. Endelea.
Ee Mungu, uwafanye kama mavumbi ya kisulisuli,
Wafanye kama mavumbi ya kisulisuli. Wanadamu walitaka waende kwa Mungu. Walitaka waende kwa Mungu wakajenga nini? Mnara. Lakini walifanywa kuwa kisulisuli.
mithili ya makapi,
Wacha mwaka huu Mungu awapige maadui zako wapeperushwe kama kisulisuli katika jina la Yesu Kristo. Amen.
mithili ya makapi mbele ya upepo, kama moto uteketezao msitu, kama miali ya moto iwashayo milima, ndivyo utakavyowafuatia kwa tufani yako na kuwafadhaisha kwa dhoruba yako.
Ndio. Yes. Kuwafadhaisha, kila mmoja wetu ana adui. Kuna adui wa biashara yako, kuna adui wa maono yako, kuna adui wa ndoa yako, kuna adui wa baraka zako. Na unapobarikiwa ndio maadui wanakuwa wengi. Bwana asifiwe. So the word says, wacha Mungu afanye nini? Awapige na kisulisuli. Umemaliza. Point number 3, write this. Point number 3. For you to meet the God's condition, your motive and attitude must be right. To meet God's condition, your motive and attitude must be right. You have come in His presence with what motive? Na nia gani? You know, unaweza kukaa na mtu unaongea na yeye, lakini amekufichia kadi zingine chini. So his motives yenye anakuongelesha sio yenye imewekwa chini. So watu wanakuja kwa Mungu wanataka tu kupona, wanataka tu kubarikiwa, lakini hawamwamini, hawamfahamu, lakini wanataka tu wapone, wanataka tu miujiza. Ndio wanataka. Kazi yao ni nini? Miujiza. Lakini hawana haja na Mungu. Ask your neighbor, is your motive right? Ask your neighbor, is your motive right? Ama umekuja kwa maombi tu. Wanasemanga kuja kwake. Twende tujaribu. Enje haka habun fulani. Bakusili khana bakule haka ngwanja zoli haka wa amani. Si ndio? Na kusema utafaulu, utafaulu. Amen. Psalms 139. God can discern your attitude from far. Mungu anaweza kutambua mawazo yako kutoka mbali. Kwa hivyo, to meet God's condition, your motives and attitudes must be right. There's nothing about that. Otherwise, no results. You must set your attitude. You must change your mindset. Kuna watu wanachukia watu wamebarikiwa sana. Bali nena. You have a wrong mindset. Wrong mindset. Bali nena. Kuanzia wangapi wamesema hivyo? Kama wamesema hivyo tu katika jina la Yesu. Kwa sababu hakuna siku tutakuja kwako. Bali nena. Ngokola so bali nena. Number 3. Tuko number 4. We must examine our motives very carefully, especially concerning monetary gain. Shetani anaweza tumia pesa yako kukuangamiza. Nani yako? Kukuangamiza. Anatumia ya pesa yako yenyewe, kutumia mtu yako. Anakumaliza. Kwa sababu unaweza kufika kiwango unaabudu pesa na ukose kumwabudu Mungu. Unaabudu mali ukose kuabudu Mungu. That's a wrong motive.
Niko nataka kumalizia vitu ambavyo vinaharibu baraka zako. Impure motives concerning money include, number one, idolizing wealth. Idolizing wealth, kufanya pesa kuwa miungu. Wakolosai 3:5. Covetousness is idolatry. Covetousness is idolatry. Kolosai 3:5, 1 Timothy 6:10. The love of money is the root of all kinds of evil. Pursuing wealth by sinful methods. Jeremiah 17:11. Like a partner that hatches eggs, it not lay, is the man who gains riches by unjust means. So you are ready to do anything to get something. Wrong motive. Hallelujah. Bwana asifiwe kanisa. Hallelujah. Mnabarikiwa? Sisi sote tunataka pesa. Kila mtu anataka kubarikiwa, si ndio? Tenda haki. Kuwa mwaminifu. Fanya kazi ya Bwana. Toa fungu la kumi kwa uaminifu. Wajali maskini. Kila mara Bwana anawaambia kwamba payslip yako isikose yatima na isikose mjane. Hizo ndio vitu vina attract baraka kutoka kwa Mungu. Payslip yako isikose nini? Yatima. Yaani katika kupeana kwako hakikisha yatima anakula kitu chako. Mjane anakula kitu chako. Hawa watu unakopesha Mungu. Kwa hivyo Mungu atahakikisha anakupea ati kwa sababu gani? Unakula na watu yake. Amen. Bwana asifiwe. Soma Colossians 3:5, then 1 Timothy 6:10. Nataka kumalizia.
Wakolosai 3:5. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Uasherati, Tamaa mbaya, Ndio ibada ya sanamu.
Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu.
Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu.
Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo.
Kwa hivyo namaliza injili ya siku ya leo na kusema hivi. 2025, you must have a plan. You must remain focused. You must have strategies. You must have your priority. What is your priority 2025? Kama unataka kununua plot na unakaa kwa lami, lazima useme kwa mwezi ulikuwa unakula nyama mara 5, upunguze nyama. Kama unataka kununua plot, lazima upunguze chapati ndio ununue plot. Lazima ujinyime vitu fulani. Priority. You must have your priorities right. Priority. Huwezi taka kutajirika, hauwezi taka kujenga nyumba, ununue plot na unakula liver kila siku na chapati. Utajenga siku gani? Lazima ujinyime. Ucut costs. Amen. Ninakuombea katika jina la Yesu kwamba mipango zako zitapata kibali machoni pa nani? Pa Mungu. Na hiyo ni kitabu cha Methali mlango wa 3 kuanzia 3 mpaka 7. Soma hiyo tuone. Mungu atakupa kibali chenye unataka, yeye anakupa kibali, alafu kwenye unaenda kukutana na yeye anakukubalia. You will just receive his favor. Proverbs 3 from 3.
Proverbs 3 From
3. Proverbs chapter 3 from 3 to 7.
Mwanangu, mwanangu, usisahau sheria yangu,
Usisahau sheria ya Mungu.
bali moyo wako uzishike amri zangu,
Ushike amri za Mungu.
maana zitakuongezea wingi wa siku
Zitakuongezea wingi wa siku
na miaka ya uzima na amani.
Na miaka ya uzima na amani.
Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Ehe. Ndio. Ndio.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri
Utapata kibali na akili nzuri. Kuna uwezekano na akili mbaya mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
mbele za Mungu, mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote,
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
ukategemea kama kesiko wengine taa.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Ehe. Atanyosha mapito yako.
Usiwe mwenye hekima machoni pako.
Okabobu kesi sana Mungu nichoma mwene taa.
Mche Bwana ukajiepushe na uovu, itakuwa afya mwilini mwako
Ehe. Itakuwa afya mwilini mwako
na mafuta mifupani mwako.
kama furamu vikumba vyo.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Ehe. Ndio.
Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Umemaliza katika jina la Yesu. Kwa hivyo pamoja na hayo, lazima kila kitu unachofanya uwe na hekima. Kila kitu unachofanya uwe na maarifa. Ndio Paulo anasema upigane na shetani kwa utaratibu, sio kupigana tu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo tunapata katika Methali mlango wa 8. Nafikiri tumalizie hapo. Mlango wa 8 kuanzia 17 ufike 21. Anzia 12, anzia 12.
Mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu.
Mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu.
Nimefanya kao langu. Natafuta maarifa na busara.
Natafuta maarifa na busara. Musibala muno watambali manya somenya tawe. Ndio sababu katika Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sio katika kuishi kwako itisha tunda la nini? La maarifa. Biashara yako maarifa. Ndoa yako maarifa. Mama, kukaa na mume wako vizuri unahitaji maarifa. Si mdomo, maarifa. Unaona mwenye sababu zangu kama Bwana asifiwe. Mama, nipungie mkono. Nipungie mkono. Maarifa tu na nyumba yako itakuwa salama. Pana pigia mume wako mdomo. Pia chakula kizuri. Tafuta kila anapenda. Bwana asifiwe. Pana mdomo. Pana kupiga piga tu, piga na maarifa. Maarifa. Sio kuvaa, kuvaa na maarifa. Sio kuongea, kuongea na maarifa. Ndio sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hivyo Methali anakuambia nini? Rudia tena hiyo mstari.
Mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu. Natafuta maarifa na busara.
Natafuta maarifa na busara.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu,
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia.
Na kichukia.
Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme humiliki, na wakuu wanahukumu haki.
Ndio.
Kwa msaada wangu wakuu hutawala, na waungwana naam waamuzi wote wa dunia.
Yes.
Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Wanaomtafuta Bwana kwa bidii watamuona.
Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia, na haki pia.
Utajiri udumuo na haki pia.
Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule.
Ndio.
Natembea katika njia ya haki, Katikati ya mapito ya hukumu.
Natembea Katika njia ya haki.
Niwaridhishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Nipate kuzijaza hazina zao. Ungeendelea pia na uzima. Kwa nini uzima huko saa hii? Kuna mahali nasema uzima. Uzima. Ni mstari gani unaongea juu ya uzima? Yes. I walk in the way of righteousness, along with the paths of justice, bestowing a rich inheritance on those who love me, and making their treasures full. Bwana asifiwe. Tunapomaliza injili ya siku ya leo 2025, una mpango gani? Na huo mpango utautekeleza namna gani? Utaanzia wapi, umalizie wapi? You must write it down. That is Habakkuk 2:2-4. The Bible says, write down. Although it will delay, but it will come to pass. So usikuje tu mbele za Mungu tu bila chochote. Kuja na mpango. Kwamba Mungu, mwaka huu nataka plot, mwaka huu nataka kujenga, mwaka huu nataka kuoleka, mwaka huu nataka kufanya harusi, mwaka huu nitaongeza masomo. Unataka upate promotion mahali pa kazi. Utapataje promotion? Lazima utafute vitu vinavyokuongezea credit. Lazima upeane certificate zako uzito, na uzito ni kutafuta maarifa. Lazima useme mwaka huu nitaongeza masomo kwa sababu nataka promotion. Bwana asifiwe sana. Na hiyo inamaanisha utajinyima. Lazima ufanye nini? Ujinyime. Mama lazima support mume wako kupata malengo yake. Unamnenea mazuri anapotoka, unamuombea anapotoka. Akisema kitu unasema hiyo huwezi. Nani anaweza? Nani anaweza? Tuna wamama ambao wanachangia wazee kuporomoka. Hana maendeleo yoyote. Kazi yake ni kukula, kuvaa nguo nzuri na kushuka nywele, biashara imekwisha. Na kwenda kwao. Biashara yake imekwisha. Akule vizuri, avae vizuri, ashuke nywele, aende kwao. Business finished. Sasa mama wa sampuli hiyo kweli utaenda mahali? Basi huyo utaenda mahali kweli? Anahakikisha tu akiona 10,000 shida inapatikana nyumbani, 5,000 sitoke. Marocha ni na kurumisha lime. Umanye nenge barumyanga lime. Sasa mama ambia kweli utaenda mahali kweli? Bwana asifiwe. Mama mzuri anasema hii ni 10,000, mzee tukipata kwa nani 10,000. Najua na mama ni wenyewe ndio mnafanya wazee hawezi kuonyesha pesa. Mzee hawezi kuonyesha pesa kwa sababu the moment he shows you his money, unampea budget ambazo it doesn't add value to the family. So inafanya mzee abaliranga chiseni mucho. Ne muipafu. Si kila wanachimba na soli pa. Unajua miaka 5 hujawahi nunulia mimi nguo. Na nimekaa sana bila kuona mama nyumbani. Sasa mzee anaona huyu only business. Ni kuhesabia pesa wapi? So 2025 you will be economic conscious. Empowerment conscious. Utakuwa mtu wa kuongeza nini? Faida katika familia. Kwa hivyo tunaposimama, lazima ujue ni vitu gani vinafanya unaishi maisha ambayo haina umuhimu. Annual. Lazima ujue ni vitu gani vinafanya unaishi tu. Kuna kuishi na mpango na kuna kuishi kuishi tu. Sasa uko category gani? Kuishi na mpango ama kuishi tu? Mtu anasema yangu niliachia Mungu.
Uliachia Mungu, Mungu amekupa afya. Ulimwachia Mungu, ulimwachia wapi? Na yako mbinguni huko duniani? Yangu niliachia. Wangapi wanasemaga hivyo? So nakuombea mwaka mpya kwamba unapomuomba Mungu wako, unapomtafuta Mungu wako, mipango zako zitapata kibali machoni pake. Tusimame katika jina la Yesu. Achilia baraka zako. Lazima mipango yako iwe achieved this year. Katika jina la Yesu.
Asante Bwana,
Tusimame.
tunakuinua Jehova, tukisema ni wewe Baba. Hebu inua tu mikono zako mwambie Bwana asante, kwa sababu anaweza yote Bwana. Ukiwa na Yesu hautachelewa Baba, wastahili Baba. Nikiwa na wewe Yesu wangu, nikiwa na wewe sitachelewa tena. Baba Yesu wangu, nikiwa Baba, nikiwa na wewe Yesu wangu, nikiwa na wewe sitachelewa tena. Baba Yesu wangu, nikiwa
Tunaangalia watoto na macho mbaya, tuwapige na upofu katika jina la Yesu. Just raise your hand. Speak something concerning our children. The Bible says, our children will be blessed and will be established in the land. Psalms 112. Tukikosa hawa hatuna chochote. Inua tu mkono wako sema, Bwana asante kwa ajili ya watoto hawa. And we declare total life and protection upon their lives. No weapon, no evil spirit will be raised against our children. Katika jina la Yesu. Asante. Marko 10:13. Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Katika jina la Yesu nainua watoto mikononi mwako, e Mfalme, ninawafunika na damu yako. Natamka ulinzi wa kiungu juu yao, kwamba watoto wanaoenda shule, e Jehova, katika jina la Yesu, you release the spirit of understanding and wisdom upon their lives. Our children will be at the head, never at the bottom. Katika jina la Yesu nakemea macho mbaya, nakemea nguvu za mapepo, nakemea madhabahu ya kishetani, devil worship, Illuminati, nguvu zinazoinuka hazitainuka juu ya watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninanena uzima, nanena ulinzi juu yao, ukafungua macho yao, ukafungua akili zao, ukanena vyakula wanavyokula na vitakasa kwa jina lako, maji wanayokunywa na itakasa kwa jina lako, kwa sababu wewe ni Mungu. Wanaposimama na wakabidhi mikononi mwako, unawalinda wanapotoka, wanapoingia. Asante maana Mungu unatenda. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Chenye unaguza akifaulu na unaona unahitaji msaada wa Mungu, you can just step forward. Unaweza kusonga mbele, niweze kuomba pamoja na wewe kwamba mipango zako unaishi miaka ambayo imepita yote, unaona kama hakuna chochote umefanya, na unaambia Mungu, mwaka huu Mungu nakupa mipango zangu katika jina la Yesu. Piga tu magoti by faith.
Tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, ninasogea,
Ambia tu Bwana, ninajisalimisha, ninakupa mipango zangu, ninakupa nyumba yangu. Naomba hekima kutoka kwako, unifungue katika minyororo ya kuzimu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika Mathayo 7:7 unasema ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtapata. Katika Yeremia 32:26-27 Mungu unasema, je, kuna neno lolote la mwenye mwili lisiloliweza? Yote kwako Mungu inawezekana. Mathayo 15:13 neno lako Mungu linasema kila pando ambalo haukupanda litang'olewa. Kuna watu wamepandiwa roho za visirani, kuna watu wamepandiwa uharibifu, kuna watu pesa zao zimewekwa kwa uchawi. Ndio sababu chochote wanachopanda kinasambaratika. Kwa mamlaka ambayo Yesu alipa katika Luka 10:9 unasema tuvae silaha za Mungu ipate kuzima hila na njama za shetani. Baba, ninaondoa roho ya kisirani, ninaondoa roho ya madeni, magonjwa yanayoharibu pesa za watu wako, na kuondoa mipango za wachawi ambao wamepangia watu wako mabaya. Mwaka huu ninawaangusha, mwaka huu ninawaangusha katika jina la Yesu Kristo. Katika Isaya 61, Bwana uliniteua, ulinipaka mafuta kuwatangazia wanyenyekevu habari njema, umenituma kuwafungua waliofungwa. Baba, ninafungua kila kifungo, ninafungua kila laana, damu ya kukataliwa, damu ya kukataliwa ninaing'oa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ikaweze kutoka. Kuna mtu alionewa na biashara yake imeporomoshwa na wanawinda uzima wake. Kwa jina safi la Yesu Kristo, jina tulilopewa, Baba, ninaomba malaika Mikaeli na upanga katika Isaya 27, nimeua huyo joka barabarani, nisukume ya chini, nisukume ya chini, nisukume ya chini ya kuleta maangamivu, kuleta presha, kuleta sukari, kuleta umasikini. Ninang'oa, ninang'oa katika jina la Yesu Kristo. Ikaweze kutoka. Mtu anafanya kazi, analitaya na hakuna chochote, anasema kazi gani mimi nilifanya? Kumbe ni mwanadamu wa moyo wa Kaini, kumbe ni mwanadamu wa moyo wa Kaini. Amesimama kwa upendo wake, amesimama kwa baraka zake. Siku ya leo ninamng'oa, siku ya leo ninamng'oa. Ninaomba moto wa Roho Mtakatifu, maana tunakuabudu Mungu leo nchini kuna moto. Ninang'oa uchawi, ninang'oa ilizi, ninachoma kwa damu ya Mwana Kondoo wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ikaweze kutoka. Katika Danieli 12, ninaomba msaada wa malaika Mikaeli, malaika wa vita vitakatifu. Ninamtuma katika nyumba zao, ninang'oa majini, ninang'oa pembe za madawa za kusambaratisha mipango za watu wako. Ninang'oa sasa, ninang'oa sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, kutoka. Baba, naachilia upendo katika njia za watu wako. Ninarejesha Fungua watu wako, fungua baraka zao, fungua ndoa zao, fungua baraka zao, fungua baraka zao. Kila njama zote za kuzimu hazina mamlaka. Wanaokota pesa za watu, wanaokota mioyo za watu na vitu vyao, kumfanyia ushirikina kwa jina safi la Yesu Kristo, nasambaratisha hiyo maarifa yote katika jina la Yesu Kristo, ikapate kushindwa. Nakemea ajali, nakemea misiba ya ajali, wanaoitiwa kwa majini usiku wakiwa wamelala, na wanapewa maisha ya mahangaiko. Esprit lazima nakemea uchawi, majini, mapepo na isanga yote na ile pesa kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Nakabidhi taifa letu mikononi mwako, nakabidhi kaunti hii mikononi mwako, nakabidhi wagonjwa hospitalini mikononi mwako, nakabidhi wanaosafiri mikononi mwako. Naombea viongozi Bwana Mungu Baba hekima na maarifa kuongoza taifa hili kulingana na hekima yako. Baba, natakasa barabara zetu na damu yako. Baba, unalinda watu wako. Mwaka huu usio mwaka wa hasara, uwe mwaka wa kuongezeka, uwe mwaka wa kupanuka, uwe mwaka wa kuongezeka, uwe mwaka wa kupanuka, maana ndipo ndivyo neno lako linavyosema. Baba, asante. Pokea sifa, pokea utukufu. Mipango za watu wako zikapate kibali mwaka huu. Katika Isaya 33:22, wewe ni mfalme wetu, wewe ni mtu wa sheria. Kuna watu wana kesi kotini, kesi ambazo hazikwishi. Mungu wetu, you are our judge, you are our king, you are our savior. In Isaiah 3:22, may you judge the cases of your people. Kuna baraka za watu wako, miradi yao imeshikwa, na tangaza nikiwa nimesimama katika madhabahu haya kwamba mipango yao inafunguliwa leo, mipango zao inafunguliwa. Any evil spell, any evil spell, any evil spell, I condemn you from your root. Katika Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe uwezaye kutenda haya yote. Jidhihirishe Mfalme, jidhihirishe Masia, jidhihirishe Yesu, jidhihirishe Mungu wetu katika damu yetu na uso wasafiri wanaojua Mungu wao watatenda mambo makubwa. Baba, jitambulishe na watu wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea sifa, pokea utukufu. Ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu maisha yote. Amen.